Love me too. Never have I felt I could be all that.
Kilio cha wanawake wengi sana ambao wameumizwa, wao wanapenda kusema kwamba kwa nini tu asiniambie mapema kama ana mtu mwingine, kwa nini aliamua kunidanganya? Kwa hiyo ile neno kunidanganya ile huwa inamuumiza zaidi. Pale ambapo mtu unagundua unadanganywa, huwa kiukweli inauma sana. Sasa lakini ni kwa nini labda watu wanadanganya? Wakati mwingine mtu anadanganya ili kukulinda wewe usiumie. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba akikwambia ukweli ni lazima utaumia. Akikwambia ukweli ni lazima mahusiano yatavunjika kwa wakati huo. Kwa hiyo basi anaamua kukudanganya ili muendelee mbele. Anaamua kukudanganya ili usiumie. Ila sio ubaya wa kudanganywa ni kwamba unaepuka ile hali ya maumivu au unamwepusha mtu na hali ya maumivu kwa muda mchache sana. Ndio maana unasema njia ya muongo ni fupi. Kwa hiyo baadaye utajikuta anaumia zaidi. Sasa ni afadhali hata ungemwambia ukweli hapa mwanzoni kuliko ambavyo amechelewa kujua ukweli. Sawa eh? Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea, lakini leo basi nitakwenda kukupatia aina ya uongo ambao unatumiwa sana na sisi wanaume, lakini unatumiwa na wanaume ambao wana wanawake wengi, au tunasema womanizer. Wale ma womanizer, najua mnanisikiza saa hizi. Sasa kama mume wako au mke wako au boyfriend wako ana wanawake wengi, anakusaliti ana wanawake wengine, kuna aina fulani ya uongo ambao huwa ni lazima atacheza humo, yani atatamka tamka tu aina ya huo ya uongo. Sasa ndio leo basi tunakwenda kufahamu aina hiyo ya uongo ambao unasemwa mara kwa mara na mwanaume ambaye ni womanizer na wanawake wengi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu. Leo patamu kweli kweli leo. Tunakwenda kuzungumzia aina ya uongo ambao unasemwa zaidi na wanaume. Uongo inatakiwa uwe makini sana. Mwanamke unapoambiwa hivi inabidi ushtuke, uwe na maswali mengine ya ziada kichwani mwako kwamba mbona huu uongo, mbona kama nadanganywa hivi. Kwa hiyo isije ikafika kipindi umechelewa sana kugundua kwamba unadanganywa. Aina ya uongo namba moja ambayo inasemwa sana na wanaume ni kusingizia kuhusu kazi. Ni papo utasikia kwamba samahani bwana, nimechelewa kurudi kwa sababu shughuli zilinibana, kazi zilikuwa nyingi leo. Kwa hiyo anajaribu kukudanganya. Mara nyingi sana wao wanadanganya kuhusu kazi, wanaume wa namna hii. Hapa ni pale ambapo unakuta ratiba yake wewe unaifahamu vizuri, umeshakaa naye kwa muda mrefu, huyo boyfriend wako labda unajua muda wake kabisa ambao huwa anarudi kutoka kazini, lakini ghafla tu ratiba ile inabadilika. Anakuwa anachelewa sana kurudi, labda anarudi usiku wa manane kama ni mume wako. Anakuambia kwamba ni kazi zilikuwa nyingi. Lakini kumbe ukweli kuna shughuli zingine alizokuwa anazifanya, sawa? Shughuli zile zingine, lakini sio shughuli za kazi. Sawa. Kwa hiyo mara nyingi sana aina ya uongo ambao unazungumzwa na wanaume ambao wana wanawake wengi ni kusingizia kuhusu kazi. Kwa hiyo anaposingizia kuhusu kazi, Kuwa makini hapo. Lakini uongo mwingine ambao unatumiwa na wanaume wenyewe wana wanawake wengi au mwanaume mwenyewe wanawake wengi ni kudanganya kuhusu simu. Hapa ndio wengi wanadanganywa sana. Hapa wanawake wengi wanapigwa sana kudanganywa kuhusu simu. Katika hili ni pale mwanaume ambaye ana wanawake wengi, unajua ile huwa ni kama vile starehe yake hivi. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote ili mradi tu asibainike, na anajikinga, anawafanyia mchezo hata kama mpo wanawake watatu wanne, mnaweza msijuane kabisa. Huwa ni wajanja sana wale wenyewe wenyewe kabisa. Lakini kwa yule mtu mwingine ambaye labda anajaribu jaribu hivi ni rahisi sana kumshika, lakini huyu inakuwa ngumu, kwa sababu kwenye upande wa simu anaweza akanunua simu kulingana na idadi ya wanawake ambayo ako nayo. Sawa? Kama ni wanawake watatu, basi ananunua simu zake ngapi? Tatu. Katika hizo simu, kila simu moja inakuwa inawasiliana na mwanamke mwingine. Kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba mnapokutana anaweza akakuruhusu kabisa kupekua simu yake, eh? Tena anakuambia hey, simu yangu mimi yani wewe chukua tu, eh? Anaweza hata akaomba mbadilishane simu. Na mdada mmoja maskini alisema kwamba yani mimi boyfriend wangu ananipenda kweli, yani simu yake ananipa na kana hata wiki na mimi nampa ya kwangu. Kwa hiyo tuna uaminifu sana. Inawezekana ikawa kweli, lakini akupe simu wiki ukae nayo wewe. Jamani, ushangai kwamba hata zile calls za mara kwa mara, kupigiwa simu au kutumia message inakuwa hamna. Kweli kweli ana watu ambao wanamfahamu watu wengi wengi. Shtuka ni kwamba wakati mwingine zinatumiwa simu, anakuwa na simu nyingi kutoka kulingana na idadi ya wanawake. Kwa hiyo wewe, hiyo ni simu yako, uko nayo free, hiyo ni ya kwako mama. Uta search, utaangalia record ya nini zote zilizopita, message, unaona ni peace tu, anachati na wewe tu muda mwingi. Kumbe kuna kitu fulani kinaendelea hapo ambacho ukijui. Kwa hiyo kuna huu mchezo wa kudanganywa kuhusu simu, inabidi uwe nao makini. Lakini kabla tutaendelea mbele, nizungumze moja kwa moja hapa na wewe rafiki ambaye una changamoto, unasema una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo hili limekuwa kubwa sana, na hii ni kutokana na mtindo wa maisha, lakini vile vile kufanya mchezo wa kujichua, masturbation kwa vijana wengi sana imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia matatizo ya nguvu za kiume tunajumuisha vitu vingi sana. Inawezekana labda uume wako unasimama ila ni legelege. Inawezekana labda unawahi kufika kileleni, nalo ni tatizo la nguvu za kiume, sawa eh? Lakini vile inawezekana labda uume wako umesinyaa, umekuwa mdogo kabisa kama mtoto mdogo, unaita kibamia. Kwa hiyo hili nalo pia ni tatizo. Sasa ikiwa na tatizo lolote katika hilo au ambayo pia sijayataja, lakini ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, basi tambua kwamba yapo mazoezi, ipo programu ambayo nimekuandalia, ambayo programu hii basi ukiifanya ni programu ya mazoezi tu, ndani ya miezi miwili utapata matokeo, utakuwa vizuri kama ilivyokuwa hapo zamani. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, ikiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja saa hizi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Tunahitaji kuanza program ya mazoezi haya ya kuweza kufanya uwe fit kabisa. Fanya kitu kimoja, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Lakini kwa wewe rafiki ambaye unatumia mtandao wa WhatsApp, nitumie neno mashine saa hizi, unatumia WhatsApp kuja namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba ya WhatsApp chukua hii 0755 99 55 29. Kwa hiyo ukinicheki hapo basi mimi nitakupatia maelekezo vizuri, sawa damu yangu eh?
Anyway, tuendelee mbele. Tunaangalia uongo ambao unasemwa zaidi na wanaume ambao wana wanawake wengi. Mwanaume ambaye anakusaliti, kuna uongo fulani ambao anautumia katika maneno yake. Namba 3 ni kudanganya kuhusu marafiki wa kike. Hakuna ubaya boyfriend wako au mchumba wako au mume wako kuwa na rafiki wa kike ambaye labda walisoma naye chuo enzi hizo, au labda wanafanya naye kazi, ila ni rafiki yake mzuri tu, anashirikiana vizuri, labda ni mtu fulani ambaye ni makini sana, ndio maana amekuwa rafiki yake, kuna vitu fulani anamsaidia saidia. Kwa hiyo sio vibaya mume wako au mchumba wako kuwa na rafiki wa kiume, lakini ukiona ule urafiki wao ule unakuwa too much, lazima uwe na maswali, lazima uulize kwamba mbona hivi? Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukamuuliza labda ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa na rafiki yangu sijui na nini. Na wakati mwingine sasa utaona kila kisingizio mara nyingi anapokuwa anatoa, anasingizia tu kuhusu huyo rafiki yake. Labda alitoka akaenda na rafiki yake, labda sio alifanya hivi na rafiki yake. Ukiona hivyo basi anza kufuatilia historia ya urafiki wa hao watu. Iko vipi? Urafiki gani wa namna hiyo? Mbona kama too much? Kwa hiyo anza kufanya upelelezi, basi utagundua ukweli kwamba ni kweli wewe ni rafiki tu au kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ule uongo ukisema kwamba yule ni rafiki yangu tu, yule ni rafiki yangu, ni uongo ambao unatumiwa na wanaume wengi wenye wanawake wengi, afu baadaye sasa nakuja kusema si uliniambia rafiki yako, kumbe hivi na hivi, kumbe ulikuwa unanidanganya. Tayari ushapigwa. Sawa ndugu yangu Lakini uongo mwingine ambao unasemwa sana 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 na wanaume wenye wanawake wengi ni kujifanya hamjui huyo mwanamke. Ni mara nyingi labda anapiga simu usiku wa manane mnapokuwa pamoja, au labda message tu imeingia, labda mmelea hivi message imeingia, lakini mara nyingi message zinakuwa zinatoka kwa huyo mwanamke tu, au labda simu zile zinakuwa zinatoka kwa huyo mwanamke na apokee ile simu anapokuwa na wewe. Ila ukimuuliza sasa anakuambia mimi simjui mbona, yaani wewe sijui ka wrong number, msumbufu kweli. Sijui hiyo SMS, sijui hiyo SMS. Unakumbuka hiyo eh? Sijui hiyo SMS baby. Yaani anajifanya hamjui, anamkana kabisa kwa sababu tu yupo na wewe. Tuliona yeye kwa Barnaba na Lina, si eti nimpigie, weka loudspeaker tumsikie. Kwa hiyo ni uongo huu kwamba kuna inatokea kitu kama hii kwamba anakataa sana, lakini hata kumpigia labda akiwa na wewe anakataa hata kujibu message, ila atasema tu kwamba huyo simjui. Kwa hiyo kuna hii tabia ya kumkana, anamkataa kwa wakati huo ambapo anakuwa na wewe. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya uongo ambayo inatumiwa sana na wanaume ambao tusema wana wanawake wengi, ma womanizer, wanatumia sana hizi mbinu. Lakini neno lingine ambalo linatumiwa sana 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 ni kusema kwamba yupo busy, yupo busy tu. Anajisemea haya labda amekuwa na wewe muda mrefu sana. Huwa wanafanya kitu kimoja, ni kwamba kuna wanawake labda watatu au wawili ambayo yuko nao. Kwa hiyo sasa akiona kwamba amespendi muda mrefu na wewe katika labda wiki hii, yule mwingine tayari kuna gap ambalo anakuwa nalo, naye anakuwa katika wakati mgumu fulani. Kwa hiyo basi anapokuwa kwako anakuwa kwako kabisa. Mpaka unasema kweli nimepata mtu kweli, jamani mwaminifu kweli, yani ananipa muda wake wote. Lakini sasa anapoondoka anasema bwana unajua sasa hivi nimechukua muda mwingi sana kwa Mwajuma au kwa Aisha, ngoja sasa niende kwa Margaret sasa. Kwa hiyo sasa anapohamia kwa Margaret huko anakuwa busy sasa na wewe. Kwa hiyo ukimcheki, mimi niko busy baby, sijui na nini. Kwa hiyo na wewe ni rahisi sana kumuelewa. Utasema inawezekana kweli yuko busy kwa sababu mbona alipokuwa na mimi, mbona siku zingine anapokuwa yuko busy anakuwa ananijali tu vizuri. Kwa hiyo sasa inawezekana kweli yuko busy, unavumilia. Kumbe yuko busy kweli na mwanamke mwingine, yuko busy na Margaret. Kwa hiyo siku sasa ikija kuhamia kwako, yule naye anasafa.
Wakati yule anasafa, wewe ukose ndo unapata muda wake vizuri, yule anakuwa busy kwa yule sasa. Umeona? Kwa hiyo ni namna tu ambavyo anajaribu kubalance muda wake ili kwa kudanganya kwa namna hii hapa. Wewe basi nitakiwa uwe makini. Hii ni aina nyingine ya uongo ambayo inatumiwa kusema kwamba nipo busy. Ingawa sio wote, tukubaliane hapa, sio wote. Kuna wengine kweli jamani wako busy kweli. Kuna wanaume wengine ni kweli wanakuwa busy kabisa na mambo mengi wanafanya. Kwa hili na watetea wengine. Lakini kwa ma womanizer, wale wenye wanawake wengi wao wanakuwa busy na hizo issue tu. Kwa hiyo sasa inatakiwa utazame labda unapokuwa naye, jua kwamba anafanya kazi gani. Je, kazi zake ni kweli zinaweza zikaruhusu akawa busy kiasi hicho? Vitu hivyo vya kujiuliza. Kama utaona kwamba ni kweli anafanya kazi ambayo inamgharimu sana muda wake, basi inawezekana ni kweli. Lakini kama kazi yake unaona kwamba inamruhusu tu kuwa na muda mwingi alafu ni janja janja tu, inatakiwa ushtuke. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini aina nyingine ya uongo ambayo inasemwa sana sana na wanaume ni kudanganya kuhusu nitamwacha kwa ajili yako. Yaani atamwacha mke wake kwa ajili yako, sawa eh? Huu ni aina ya uongo ambayo kwa bahati mbaya ni kwamba huwa inafanya mwanamke anayedanganywa ajisikie vizuri sana. Mwanamke anayedanganywa anajisikia vizuri kusikia kwamba kuna mwanamke mwenzie ataachwa kwa ajili yake, yani ataachwa afu achukue nafasi. Wewe anajisikia vizuri, unaona kwamba hapa kweli mimi ina nafasi kubwa sana, mpaka yule atapigwa chini niingie mimi. Kwa hiyo unabaki kusubiri kwamba ataachwa, ataachwa, lakini mwisho wa siku aachwi, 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 ataendelea na mke wake kwa sababu anazijua yeye. Mwisho wa siku wewe utaendelea kusafa na baadaye utakuja kugundua muda umeshaenda. Umri wako umeenda, umepotezewa muda, unadanganywa, mwanamke wake aachwe, atakwambia tu mimi simwachi kwa sababu hizi na hizi, sawa eh? Oh jamani. Lakini sababu nyingine ya haraka haraka tu niseme, ambayo au sio sababu, tuseme nini, neno lingine ambalo linatumiwa ni neno nakupenda. Nakupenda sana. Mwanaume wanawake wengi womanizer anaweza akatumia hili neno sana, kwa sababu ni neno ambalo huwa lina athiri sana kisaikolojia. Mwanamke anapoambia hivi basi anakuwa anajisikia kwamba yeye vizuri, hapo kweli napendwa kweli. Lakini kwa hiyo atajitahidi kulitamka ili mara kwa mara. Lakini tunasema nini kwamba upendo wa kweli ni vitendo, sio maneno. Kwa hiyo nitakiwa ushtuke kwamba je, anaposema hivi kweli inaendana na hiki anachokisema au ni maneno tu, lakini kuna vitu fulani unaona haviko haviendi sawa. Kwa hiyo ni namna ambayo unaweza ukashtuka mapema zaidi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Umesikiliza vizuri darasa la leo. Unaweza ukaniambia kwamba wewe umeshawahi kudanganywa. Wewe mwanamke ushawahi kudanganywa kutumia kauli gani kati ya hizi? Baadaye ukaja kushtuka, oho, kumbe zilikuwa fix, alafu muda umeenda, unajuta. Lakini ulidanganywa kutumia maneno gani kati ya haya niliyoyataja? Unaweza ukashare na mimi kama unasikiliza kupitia channel yetu ya YouTube, andika tu moja kwa moja pale kwenye comment, niambie kwamba umeshadanganywa kutumia maneno gani au neno gani kati ya haya niliyoyataja. Sawa eh? Oh jamani, nimalize moja kwa moja kukumbusha wewe rafiki yangu ambaye utakuwa unapenda sana kupata love message, message za mapenzi, message za mahaba hizi. Kila siku anatoa mbili, message mbili kali kabisa ambazo pia nazibadili kwa kuja katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unapata kwa Kiingereza na kwa Kiswahili zote unapata. Alafu pia unapata na kichangamshi cha kukuchekesha kila siku. Inanoga sana. Kwa hiyo ukiwa unahitaji hizi message, fanya kitu kimoja damu yangu. Niandikie saizi jina lako na mahali unaishi. Kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ikiwa unahitaji message za mahaba, message za mapenzi hizi, sijui pole na kazi, kuomba msamaha, na vitu vingine vingi vingi tu, andika neno jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Unaweza pia ukatumia namba ya WhatsApp ambayo ni 07 55 99 55 29. WhatsApp 0755 99 55 29. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF, na kote kote mtafute kwa Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa sababu itakuletea madarasa haya mengi zaidi zaidi na zaidi. Hadi kufikia hapo mimi niseme kwamba sina la ziada. Niite Juma Ngoma, tukutane tena katika darasa lijalo.